Imetoka ripoti ambayo amekabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na hii ilikuwa ni ripoti kutoka kwa CAG ama kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Watanzania wana maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwa nini tunakuwa na taarifa za namna hii kila mwaka, na kwa nini watu ambao wanaonekana kukwamisha baadhi ya shughuli ambazo zinakuwa ni za kiutendaji kwenye uwajibikaji hawawajibishwi ipasavyo na serikali? Leo tuko na mzee wangu hapa, yeye anaitwa Mzee Abubakari Hassan Saif, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala haya ya kiuchumi na kisiasa. Lakini mbali zaidi naweza kusema ni mtumishi pia kwenye Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nera kwa takriban miaka 30 mpaka sasa hivi.
Mtane.
Ukaona uzoefu kwenye chama, ni mtu ambaye ameshakuwa mkomavu pia kwenye chama. Tunataka tuichambue hii ripoti ya CAG. Manake tunasikia mambo mengi sana. Kuna baadhi ya mashirika ikiwemo shirika la ndege Tanzania linajiendesha kwa hasara, lakini tumetoka kupokea ndege mpya ambayo ni uwekezaji mpya ambao unaendelea kwenye shirika hili. Sasa wananchi wanakuwa na maswali, kama shirika linajiendesha kwa hasara kila mwaka, bado tunaendelea kufanya uwekezaji, manake tija ni ipi kwa serikali? Tija ni ipi kwa wananchi?
Asante, karibu ndugu mwandishi wa habari.
Mzee, si tumekufuata leo, tuna mambo mawili makubwa mezani. Tunahitaji tupate pia maoni yako, nini ambacho unakizungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa sana ni ripoti ambayo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wengi tunafahamu kama CAG. Amewasilisha ripoti nzuri sana, lakini imeibua maswali mengi sana. Ubadhirifu umeonekana ni mkubwa sana kwenye baadhi ya mashirika ama baadhi ya miradi inatekelezwa, lakini pia tunaambiwa kuna baadhi ya fedha, pamoja na kuleta mfumo wa kielektroniki, bado kuna baadhi ya fedha haziingii kwenye akaunti ya serikali. Tuna mkanganyiko kidogo. Pengine taarifa hii ya ripoti hii ya CAG, wewe kama umeisikiliza, umeifuatilia, unaona nini ambacho kimefanywa na ofisi ya CAG?
Napenda kusema uwazi kuhusiana na CAG. CAG tukupongeze kwa upande wa mmoja, tukupongeze, umefanya kazi yako vizuri na ripoti imemfikia Mheshimiwa Rais kwa wakati. Lakini kama Watanzania na wazalendo, kupongeza ni wajibu, lakini na kuchangia mawazo yetu ni muhimu kwa taifa kwa ujumla. Kitengo cha CAG ni kitengo muhimu katika taifa, linaleta picha na sura ya miradi ya nchi katika mashirika ya umma, mashirika binafsi, na tumeshuhudia amesema kwamba CAG halmashauri 99, 99%, asilimia 99 hati safi na hati moja imekuwa chafu.
Naam.
Naomba nimpongeze CAG kwa hilo. Kama kuna hati 99 safi na kuna hati moja, ni maendeleo makubwa sana. Lakini upande wa pili linakuja swali, kama hati zinakuwa 99% safi alafu mashirika yana loss in terms of billions, hapa ndio inaleta swali, hapa ndio linaleta swali Mheshimiwa Rais, hapa ndio linaleta swali. Hati 99% safi, hati moja ndio chafu. Tukirudi kwenye mashirika yana hasara, kuna nini hapa? Huu wakati umefika sasa, tuwe wazalendo na tuwe wazi na tuwe wa kweli. Watumishi wa umma na maadili ya utendaji wa kazi yaende sambamba na matokeo ya taarifa hizi. Shirika lilipata hasara mwaka juzi, leo lina pungufu kidogo, lakini lenyewe lina hasara tena mwaka huu. Ina maana kuna mapungufu makubwa. Kwanza katika bodi ya utendaji, inaweza kuwa na bodi ya utendaji ambao hawana utaalamu, hawana makali, hawakagui shirika, hawana wafanyakazi waaminifu, waadilifu, watendaji waliokomaa, wenye hekima na busara, wenye kuchimba na kuwa wabunifu katika hii mashirika. Teknolojia zinaweza kuwa mpya, lakini anayetumia teknolojia ni nani? Ni mtu safi? Ni mwadilifu? Mwaminifu? Je, upande wa masoko katika haya mashirika wako sahihi? Katika haya mashirika wako sahihi katika kutafuta masoko, au kila mtu ana 10% binafsi? Kwa hiyo mashirika yakiendeshwa kwa mazoea yanasababisha hasara. Air Tanzania Imeleta ndege zake. Sisi bado kwa sababu tulikuwa huko nyuma, ATC kwa imekufa, sasa imefufuliwa inaanza kuja vizuri. Tukisema hasa upande wa ATCL tusiseme kwa herufi kubwa, tuseme kwa herufi ndogo. Tunaanza kupata uzoefu. Sasa uzoefu ni wakati wa kufika sasa tu train vijana wetu wawe wataalamu, utaalamu wa masoko, utaalamu wa kutafuta maeneo ya biashara na kukuza wigo wa biashara za ndege, za kitalii na biashara na cargo. Kwa hiyo uwezekano wa kutengeneza faida siku za usoni ATCL upo, kwa sababu ndio mwaka miwili ndio tumeanza. Kwa hiyo tuanze sasa kuwa wabunifu. Na sasa iwe ni kwamba haya mashirika yawe wabunifu katika kutafuta masoko, ku expand viwanja vya ndege pia ni sehemu mojawapo. Unaweza kuona ndege karibu 20, viwanja vya ndege vichache. Kwa hiyo masoko pia kwenda nje pia kunaweza kusababisha kupata faida. Kwa hiyo tunapokuwa na upanuzi wa masoko nje na masoko ndani, ndio mwanzo wa kuanza kutengeneza faida. Kwa hiyo tukipata vijana waaminifu, waadilifu ndio wako kazini, na ukaguzi wa mara kwa mara na vikao vya mara kwa mara, tunakwendaje? Na daily to day performance hii, yani siku kwa siku ukaguzi wa kazi hii itakuwa imefika hatua za ufanisi. Kwa hiyo ina maana ina hasara itakuwa zimeondoka katika mashirika yetu yote. Kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu na kukagua nyanza zote za kazi. Kwa mfano, kuna mashine za kukusanya mapato.
Naam.
Lini shirika linakagua hizi mashine? Kwa kizungu wanasema una tamper machine. Leo vijana kuna wataalamu aina mbili. Kuna mtaalamu shirika lipate mapato. Kuna mtaalamu tugawane mapato. Nusu inaingia kwenye shirika, nusu inaingia kwenye mifuko yao. Hizi mashine bodi inakagua hizi mashine. Ukaguzi hizi mashine nchi nzima zinakaguliwa. Za kwenye halmashauri, za kwenye mashirika zinakaguliwa. Umeona kisa kilichotokea nani halmashauri Mbeya. Mashine zitempiwa. Kiasi cha pesa kinaingia halmashauri, pesa inaingia kwenye mifuko ya watu. Je, zimekaguliwa nchi nzima? Je, wakurugenzi 6 usiku wanaenda kukagua utendaji wa kazi, bodi hizi za utendaji wa katika maeneo ya biashara zao wanakagua au wanatuma vijana sio waaminifu? Kwa hiyo kuna kuwa na makundi ambayo yakishajenga uhusiano wa muda mrefu yanasababisha hasara. Makundi ambayo si ya watu waaminifu yanafanya kazi eneo muda mrefu yanachangia kusababisha hasara katika shirika. Kwa hiyo lazima monitoring, ukaguzi wa mara kwa mara na uhakiki wa mapato na utendaji wa kazi na kupata marejesho kutoka kwa wateja. Wateja wanasemaje, wanalalamikaje, bidhaa nzuri, wateja hawajahama. Kwa hiyo soko inaendelea vizuri, tunatengeneza faida. Kwa kutengeneza mahesabu tu, tukasema mahesabu ni safi hadi safi, debit credit, hesabu zimeingia zimetoka, zimeingia zimetoka, inaweza kuwa zinaingia zinatoka, ni lugha nzuri tu ya kimahesabu, lakini mwisho wa siku tuna hasara. Kumbe kuna mcho huku pembeni. Sasa wakati je, board of management inajua kuna hasara, alafu kuna mtu anaitwa TAKUKURU. Kwa nini usipenyeze kabarua kwa TAKUKURU? Hebu nichunguzeni hawa watu. Mwisho wa siku kuna mtu anamtaji hapo, unamfukuza kazi, anakosa ushahidi, anamtaji. TRA mko wapi? TRA kumbe kuna mlipa kodi mzuri hapa. Kaondoka mtu kaenda kujenga jumba la bilioni 3, kazipata wapi? Alikuwa mtumishi wa Tanzania au mtumishi wa shirika fulani? Alipata mbinguni. Kuna haja ya kuuliza hapa, kazipatia wapi? Kwa hiyo kuna vyanzo vya mapato, TRA jiulize. Walipa kodi tunao sisi humu serikalini. Kama amekosa kosa na TAKUKURU, basi TRA itamshika mlipa kodi mpya. Bwana yeye samani, wewe umeanza biashara bilioni 5 umepata wapi? Una biashara zimepamba moto, tunaomba kodi. Tuachane vizuri, tunaomba kodi ya serikali. Kwa hiyo walipa lazima tuwe wabunifu. Kwa CAG kila mwaka tunasema kuna hasara, kuna hasara, zinakwenda wapi? Mbingu gani? Hii pesa inayopotea inakwenda mbingu gani? Ni wale wale wafanyakazi. Kama tukifanya pruning tukajua ending point yao ni wapi, tutajua kwamba kumbe wameondoka na mitaji. Sasa sisi TRA tunaanza nao. CAG najua ripoti yake sio final. Itaenda kukaguliwa na bunge kule. Sawa. Kuna internal auditors na external auditors. Hawa ni wa binadamu. Wanavyoconspire, wanavyoshirikiana, wanaweza kujenga undugu. CAG na CAG naye ni binadamu. Akawa na undugu na halmashauri. In favor of it, akasema hati safi, which is not good and it is not correct. Wananchi wanaona madhambi haya. Kwa hiyo kuna haja sasa, kwa kuna chombo cha ziada zaidi ya CAG. Wabunge wasungue kichwa hapa. Hapa kuna kitu kimejificha. Tukiendelea kutegemea CAG, sasa hivi tuna 99%, lakini kuna loss kwenye mashirika. Kwa nini? Kwa hiyo kuna ukaguzi utakaoenda bungeni ukaguliwa, unaweza kudhihiri kwamba kuna uzembe uliofanyika. Kwa mfano ujenzi wa airport banda limejengwa karibu mara 3. Pale kuna hasara tayari. Sijui kama kwenye ripoti imeonekana ya CAG. Ile jengo la airport.
Limejengwa zaidi ya mara tatu. Hiyo pesa imeingia imetoka, ingejenga hospitali, ingeenda ingefanyaje? Hizi another losses ambazo zinaitwa hidden incidents katika mambo ya mahesabu haya. Haya, hizi budget zinakwenda wapi? Kwa hiyo jengo linarudiwa budget mara tatu. Pesa inakwenda wapi? Ingejenga soko, ingejenga hospitali, ingejenga zahanati. Kwa serikali na hasara. Nani anawajibika? Kwa kuna vitu vya kuangalia. CAG andika ripoti kwamba such type of investments, assets za serikali inasababisha hasara. Kwa inakwenda wapi? Ni hasara tayari. Kwa tukija kwa halmashauri imekuja kumejenga mabasi haya ya usiku sana, usiku kuna marisiti yanatoka na nini, nani anakagua hizo risiti? Nani anakagua hizo mashine? Halmashauri zote nchi nzima, nani anakagua hizi mashine? Zina muda gani kukaguliwa? Mashine ya pesa haikaguliwi mwaka mzima. Kumbe imechezewa tempa, imefanywa tempa, imechezewa mchezo. Kwa hiyo inakuwa inaingiza mapato ya halmashauri, mapato ya timu inapiga ya wapigaji. Kwa hiyo halmashauri zote ziko 137. Ni mapato mangapi ya serikali yanapotea? Mimi nafikiri hiyo bilioni 7 iliyopotea pia ni ndogo. Kwa hiyo kunasema hivi, tukiwa na wafanyakazi waaminifu waadilifu, ila wafanyakazi hao wakajenga timu ya mahusiano na wafanyabiashara si waadilifu katika nchi yao, unaweza kusababisha hasara kubwa zaidi hapo. Kwa hiyo tusizungumze tu kwenye makaratasi na mafigures. Tukija kwenye reality watu wanayaona. Watu wanaona. Ukija kwenye ukweli unaona uhalisia inakuwaje namna hii. Kwa hiyo mashirika lazima yawe na ubunifu, yawe na wataalamu, uhakiki wa mara kwa mara na teknolojia iliyo salama na teknolojia zaidi. Na muomba ni mshauri Mheshimiwa Rais, sio kumshauri Mheshimiwa na wataalamu pia, tupate wataalamu toka nje wenye kumonitor, wenye kumonitor makamera haya, ma CT scan na rekodi zetu hizi frauds na errors, tupate wataalamu kutoka Korea wapi wenye kuweza kushika wizi wa namna hii. Kwa hiyo anaweza kuwa CAG na utaalamu fulani, lakini wenzetu wakawa na utaalamu zaidi wa kushika mianya ya mitandao ya pesa za serikali katika mashirika yetu na mashirika ya umma kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tupanue wigo wa kutazama hizi hasara zinatokana na nini. Kwa hiyo plan B, kama tutakuwa na hasara kila mwaka bilioni mia ngapi, hawa watu watashikwa lini? Na hizi pesa zinakwenda, narudia tena, nimesema mwanzo, zinaenda mbingu gani? Hizi hasara zinaenda wapi? Hazipatikani, hajulikani aliyekwenda nayo. Na huyu aliacha kazi ghafla, alishikwa akakimbia, yuko wapi na anafanya nini? Na hii hela zilikwenda wapi? Ni benki gani imepokea? Na kuna faini TRA la mlipa kodi mpya. Kwa sasa lazima tuna focus, tuna vision. Hii pesa CAG inakuwa inapotea mpaka lini? Mpaka ifike trilioni 10 tutasema imeenda wapi? Loss of 10 mabilioni, kuna siku itakuwa trilioni, inaenda wapi?
Naam.
Inakwenda wapi? Je, foreign currency hela za nje na wawekezaji wa nje, pesa ya Tanzania na pesa nje zikoje? Uwiano ukoje? Benki Kuu unasemaje hapa? CAG losses of cash money na BOT uwiano ukoje? Inakwenda wapi hii pesa? Reserve account ya pesa inayopotea CAG nchi nzima kwenye mashirika haya inakwenda wapi? Serikali lazima itazame makini. TAKUKURU hapa sasa, TAKUKURU hapa uchunguzi wake inatakiwa kufumba macho, na hapa TAKUKURU ndio inatakiwa ipate sifa hapa. Katika hasara za CAG tumegundua kwamba fulani bini fulani alikuwa akifanya shirika fulani, ana mabasi zaidi ya 20, Watanzania wanatamkiwa. Ana ghorofa 3, Watanzania wanatamkiwa. Tunaona kama jinsi vile wenzetu wanashikwa wanadaiwa kodi. Umeshuhudia wenzetu Marekani wana utamaduni fulani, sisi hatutaki kuiga utamaduni wa huko, lakini tuje twende huko. Trump alifanya devaluation of assets,
Naam.
kapelekwa mahakamani, ambia mzee, hapa una makosa mzee, tunaomba fine, tunaomba kodi,
Sawa.
kapigwa fine. Sasa nikisema kwa maana gani? Kitaaluma, bunge na sheria zikiboreshwa ni kwa faida ya nchi hii.
Pengine Watanzania wanaweza wakawa na maswali ya kujiuliza kwamba mara nyingi tumeona ubadhilifu ukionekana, ukigundulika, Mheshimiwa Rais anachokifanya ama serikali inachokifanya ni kuwapunguza watu kwenye hizo nafasi na kuweka watu wapya. Swali la msingi tunajiuliza, je, kudhibiti mianya ya upigaji kwenye miradi ya serikali ama kwenye ubadhirifu unaofanywa na baadhi ya watumishi, kuwaondoa madarakani peke yake ni adhabu mojawapo ambayo inatosheleza kabisa kumaliza tatizo, ama kuna namna serikali inatakiwa ije na Jitihada kabisa za na adhabu nyingine kali kuhakikisha matukio yanapotea.
Hapa hakuna kitu. Wa Tanzania wamesha kariri sasa, wameshazoea. Wanajua kwamba ukiondolewa kazini unakuja kufunguliwa mashtaka. Sasa hapa mashtaka ndio hatuoni. Wengi wanajua akifukuzwa kazi anashtakiwa. Sasa unamshtaki nani? Mjomba. Mjomba anashtakiwa, shangazi. Sasa hii ndio watu wanasema labda ni mjomba wake au shangazi yake au classmate wake. Sasa hii kitu ikiondoka hii ikiondoka hii ni usalama wa pesa za Tanzania. Kasimamishwa kazi nusu mshahara, akapelekwa mahakamani, amepatikana na hatia, tunafilisi mali. Hii itapunguza wizi na ubadhirifu. CAG hata taja tena mahasara haya. Haya mahasara nchi yatakuwa hayapo. Utasikia tunakuwa, uchumi unazidi kukua kwa kasi. Kuna DP World inakuja, utaniambia. CAG aje akague DP World uone kama kuna wizi pale. Kila kitu on the spot. Kila kitu on the spot. Hakuna ujanja ujanja. Ujanja inakumbua. Inabidi wewe ugo. Errors and omissions on the spot. Yaani makosa ni pale pale chini ya masaa 24 imerekebishwa. Accounting error, makosa ya utendaji yanarekebishwa pale pale. Halmashauri ya Mbeya imepata hasara mwaka jana katika kutepa mashine, wamekuja kugundua baada ya mwaka. Tuwe na taaluma hizo kwamba kosa limefanyika, limeshaonekana. Shirika inapata hasara mwisho wa mwaka, mhasibu anasema bilioni 44 hasara. 31st December accounting date. Hatuko serious. Yaani hizi kazi ni kama biashara ya kwako. Umeajiriwa kwa kiapo, mimi nitafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu, nitawajibika kwa siku zangu 365. Kwa hiyo kila siku ya mahesabu, hesabu inatunzwa. Hakuna kwenda kupumzika nyumbani bila kumaliza mahesabu. Hakuna hasara kwenye mashirika. Sasa hizi losses zinakuwa zinalimbikizwa. Disemba inakuja milioni 44. Management iko pale. Kwa hiyo ukimfukuza mtu mmoja hata mahakamani unasema mbona mkurugenzi mbona ana sauti? Ana kamemo kwenye transaction fulani hapo. Anaandika kamemo. Sawa? Kuna executive orders zimetoka hapo kwa wakurugenzi. Fanya hivi, fanya hivi, rekebisha hivi. Kinyume na taratibu. Hizo pia CAG ziangalie. Maamuzi yanafanywa na bodi na mhasibu mkuu, boss kanituma, boss kaniagiza. Mhasibu anaumwa, mhasibu amefariki, amefanyaje? Reporting time inachukua masiku. Replacement ya mtu inachukua masiku. Kwa una create losses. Kwa we need to act on the spot ili kucover hizi losses.
Pengine kwenye huu mfumo uliotangazwa na serikali kwa miaka kadhaa iliyopita wa kukusanya mapato kupitia mifumo ya kielektroniki, pengine na tukiwianisha na hii taarifa ya CAG na huu ubadhirifu unaoainishwa hapa, ni kwamba bado mfumo huu wa ukusanyaji mapato kupitia hii mifumo ya kielektroniki bado hauna tija sasa kwa Tanzania.
Mfumo wa electronic unatija, ila naomba ni shauri tu, elimu kwa wafanyabiashara ni muhimu, kutoa risiti. Elimu ni inakuwa ni pungufu, ina mapungufu. Elimu, kutoa risiti ni kazi sasa hivi inaingia kila mtu atoe risiti na kuelimisha watu watoe risiti na ufuatiliaji. Kuna maeneo mengine TRA pia inafanya vizuri, lakini sehemu mengine inachelewa kufuatilia. Kwa ufuatiliaji wa kila siku na kuhakikisha mashine zote ziko salama ni ufanisi katika kupata mapato ya serikali. Naomba niwapongeze TRA, wamefanya kazi vizuri sana, lakini bado kuna mambo mapungufu madogo madogo. Monitoring and strict supervision, yani ukaguzi wa uhakika na wa makini wa mara kwa mara na wa siku zote na wa vikao vya mara kwa mara ni ufanisi wa mashirika haya.